Wiki mbili zijazo zinatarajiwa kuwa za heka heka nyingi, haswa kwa muungano wa Azimio la Umoja. Misururu ya mikutano ikiratibiwa kote nchini kabla ya mkutano mkubwa wa pamoja utakaoandaliwa hapa Nairobi. Na saa chache tu baada ya timu ya Azimio kusajili wachezaji tajika katika ulingo wa siasa, wakiwemo Rais Uhuru Kenyatta wa Jubilee na wana OKA wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, nahodha wa kikosi hicho kinara wa ODM Raila Odinga ametangaza kwamba ndio mwanzo mkoko umeanza kualika maua.
The unity of Kenya that we have been talking about, that seemed so remote or impossible just a few years ago, is taking shape before our own eyes.
Tayari hafla ya kutia saini mkataba wa maelewano wa vyama tanzu vya OKA vikiwemo KANU, Wiper na Kenya na United Democratic Party chake Cyrus Jirongo imepangiwa kufanyika Jumatatu kabla mrengo huo kukamilisha makubaliano ya ushirikiano na muungano wa Azimio la Umoja.
The enemy is defined. The enemy is not in this room. So shida ni wapi?
Baadaye vinara hao wote wataandaa mikutano ya kisiasa katika eneo la Embakasi na maeneo ya mashariki ya Nairobi. Upande wa Azimio chini ya kinara wa ODM Raila Odinga pia unatarajiwa kuanzisha mikutano ya hadhara hivi karibuni, tetesi zikiashiria kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Jubilee anatarajiwa kwa mara ya kwanza kabisa kuhudhuria mikutano.